Kwa sababu tu umechagua sahizi za sehemu ya kwanza ya simulizi inayokwenda kwa jina la Mayanga, nikwambie kwamba na zawadi yako nzuri sana. Zawadi hii ili kuipata kitu kimoja, chukua nambari za WhatsApp ambazo unaziona hapo, sawa damu yangu eh? Hizo namba tuma neno simulizi, nitakutumia simulizi kali kabisa, zile simulizi za kusisimua. Sijui kama unanielewa, simulizi ambazo siwezi kuzisimulia hapa. Nitakupatia vionjo vyake 10 na ngapi? 15. Utasoma, utaenjoy na kupoa sana bwana. Karibu sana katika simulizi hii hapa. Mia Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza saizi moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa ndipo mahali pekee ambapo simulizi hii basi itakuwa inatoka. Nikwambie kwamba hii hapa ni mahususi kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu Mayanga leo katika sehemu ya kwanza. Ni simulizi moja kali sana ambayo inamhusisha kijana huyu hapa Mayanga. Sasa tutakwenda kutazama namna ambavyo simulizi yetu inaanza. Nasema kwamba maji hufuata mkondo. Huu ndio msemo ambao uliyapiga picha maisha yangu. Tangu nikiwa mtoto mdogo nyumbani kwetu wilayani Maswa mkoani Shinyanga, babu yangu alikuwa ni mganga maarufu sana, mganga wa jadi. Mzee Mayanga alitumia mizizi ya asili kusaidia watu waliokuwa wakisumbuliwa na maradhi ya tumbo, ngiri, michango, anaita chango ingine. Matatizo haya pamoja na matatizo mengine ya hedhi, maumivu ya tumbo chini ya kitovu kwa upande wa wanawake, na dawa za kuongeza nguvu za kiume pia alikuwa nazo. Alikuwa ni babu yangu mzaa baba, na hata jina langu nilikuwa nimerithi kwake, yaani ili la Mayanga. Siku zote babu mwenyewe aliniita wa jina badala ya kutumia jina langu la Mayanga. Tangu nikiwa na umri wa miaka 7, babu alijenga tabia ya kunionyesha miti na mizizi mbalimbali huku akinipa maelekezo. Unaiona hii babu? Mimi ndiyo. Hii inatibu ngiri. Kwa hiyo ikitokea sipo nyumbani alafu mtu akaja anasumbuliwa na ngiri, tafadhali sana usisite kumsaidia, sawa eh? Alisema babu, na aliendelea na utaratibu huo bila kuchoka. Alinipa ujuzi kuchoka kunipatia maelekezo kila mara. Basi hadi na hitimu elimu ya msingi sasa, tayari nilikuwa nazifahamu dawa nyingi sana za mitishamba hizi, sawa eh? Bahati mbaya sikuweza kuendelea na elimu ya sekondari kutokana na kuharibu mitihani yangu ya mwisho, yani darasa 7 pale nilifeli. Niliendelea kukaa Maswa huku nikishiriki shughuli za uganga na babu yangu pale akiwa ndo ananiongoza kwa uangalizi wake, nilikuwa tunaendelea kushirikiana kama hivyo. Miaka 5 kabla ya babu kunikabidhi swala zima la tunguli zile, mikoba ya uganga, alinikabidhi basi nikiwa Na umri huu hapo mdogo, na nikawa na uwezo sasa wa kuweza kupiga ramli, lakini vile vile hata kuoteshwa ndoto kuhusu dawa nikawa na uwezo huo, lakini vile vile kutibu magonjwa kadhaa kutokana na maelekezo aliyokuwa ananipatia babu. Anyway, bado tunaendelea na story yetu nzuri kabisa. Tunaona sasa tayari Mayanga anaanza kupatiwa maelekezo, ameshakabidhiwa mikoba. Bado tunaendelea mbele, lakini kabla hatujafika huko kote, nikukumbushe we rafiki yangu ambaye unasumbuliwa, una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume kwamba sasa ipo mbinu moja kali sana ya mazoezi, programu ambayo imeshaandaliwa vizuri, programu ambayo ukianza saizi kufanya mazoezi utazidi kuimarika. Inamaanisha kwamba kama una tatizo labda tunapozungumzia haya ya upungufu nguvu katika sehemu nyingi, inawezekana labda uume wako unasimama ila ni legevu, inawezekana labda unawahi sana kufika kileleni, inawezekana labda uume wako umesinyaa kutokana na kuathirika na tabia ile ya kujichua, tunasema masturbation. Kwa hiyo basi ikiwa una changamoto yoyote ambayo inahusiana na nguvu za kiume kama hizo, unaweza ukafanya kitu kimoja kwamba saa hizi yapo mazoezi sawa, ambayo yatakusaidia uweze kurudi katika hali yako ya kawaida. Lakini sio mazoezi tu, vile vile nitakupatia na aina ya vyakula na matunda ambayo ukitumia moja kwa moja basi utakwenda kuwa fresh kabisa. Sawa damu yangu. Oh jamani, wewe fanya kitu kimoja tu saa hizi, nitumie neno mashine alafu tuma kuja katika nambari ya simu ambayo ni ya WhatsApp hii hapo unaiona kwenye screen yako. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp, ni check hapo, alafu moja kwa moja nitakwenda kukusaidia. Anyway, twende mbele, tunaendelea kusonga na simulizi yetu ya Mayanga katika sehemu ya kwanza leo. Oh, mambo ni moto kwelikweli. Kijana huyu sasa tayari ameshakabidhiwa hapa, tunaona mikoba, tunguli kwa ajili ya kazi. Sasa mambo yanakuwaje? Twende, endelea kutusimulia. Anatusimulia ni Mayanga hapa, anasema kwamba licha ya kuwa na kiwango kizuri cha kutibu magonjwa mbalimbali, lakini bado watu pale kijijini kwetu hawakuwa na imani sana na mimi. Mimi nataka kutibiwa na mzee Mayanga bana, sio wewe. Mara kadhaa wagonjwa walisema hivyo, walinidharau na kuhisi kwamba siwezi kuwasaidia. Tofauti na babu ambaye kazi ya uganga aliifanya kwa kujitolea mno kiasi kwamba kuna nyakati hata dawa alitoa bure. Lakini mimi nilikuwa nataka kupata mafanikio makubwa sana kupitia kazi yangu. Babu umri umeenda sana, ndio maana hahitaji pesa nyingi. Kwa umri aliofikia, hata akipewa shilingi 2 tu anaridhika. Ni kama hana mipango mikubwa kuhusu maisha yake ya baadaye. Niliwaza hivyo na kuanza kupanga malengo yangu binafsi. Ingawa elimu yangu ilikuwa ya msingi tu, lakini bado niliamini kwamba ninao uwezo wa kufanikiwa kupata pesa nyingi na kuishi maisha mazuri kama ya matajiri ambao niliwasikia na baadhi kuwaona katika magazeti, katika TV. Nilijipa moyo kwamba one day yes. Nilikuwa napenda sana kusikiliza redio na kusoma magazeti kila nilipopata muda wa kupumzika. Tabia hii ilinifanya nigundue kwamba tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni tatizo kubwa sana ambalo linasumbua watu wengi, kwani kila gazeti nililosoma nilikutana na matangazo ya waganga ambao walitambulisha dawa zao za kutibu tatizo hilo. Tangazo: Ovumbira ni mlinzi wa ndoa yako. Rudisha heshima ndani ya ndoa yako kwa kuongeza nguvu za kiume.
Utakuwa na nguvu zaidi ya simba dume. Nilijaribu kuandika tangazo langu kwenye daftari na kulinganisha na yale niliyokuwa nayaona katika magazeti. Hawa jamaa inaelekea wanapiga hela sana. Matangazo yao yanatokea kwenye magazeti. Ipo siku na mimi nitaweka gazetini tangazo langu, kwani wao wameweza wana nini na mimi nishindwe nina nini? Niliwaza hivyo na kujiaminisha kwamba nafasi ya kutengeneza pesa ipo, lakini sio kwa pale Maswa. Babu alikuwa tayari ametengeneza soko lake, hivyo niliona ni vizuri ikiwa na mimi nitakwenda kutafuta jina nje ya eneo lile. Kila nilipopiga mahesabu sasa juu ya mahali gani pa kwenda, sikupata jibu la tofauti zaidi ya Dar es Salaam. Haya tena tunaona hapa jinsi ambavyo mtu mzima MAYANGA sasa anafikia uamuzi wa kwenda Dar es Salaam. Mambo yatakuwaje huko? Atafanikiwa kweli kutimiza ndoto zake hizi ambazo yeye anaziota au atafeli? Yote utakwenda kufahamu katika episode ya pili. Wewe cha kufanya, subscribe tu channel hii kwa sababu itakuwa zinadondoka hapa. Yaani leo umesikiza leo, kesho tunapumzika, tunapata mada nyingine, kesho kutwa tunaendelea, alafu inakuwa nini? Bandika bandua. Kwa hiyo subscribe tu ili uweze kupata taarifa mapema zaidi. Lakini vivyo nisiondoke bila kukuambia tena kuhusu ile zawadi yako ya simulizi. Fanya tu kitu kimoja kizuri sana, tuma neno simulizi saizi kwenye nambari ya WhatsApp ambayo ni hii hapo unaiona. Mimi nitakupatia simulizi 15 vionjo vyake, utasoma utaenjoy yani. Ni simulizi fulani kali sana, tunaita machombezo, zinasisimua, zitakufanya ujisikie vizuri zaidi. Sawa damu yangu. Fanya hivyo. Mimi hapa ni Juma Ngoma, sina la ziada, tukutane tena katika simulizi hii ya MAYANGA, itakuwa ni episode ya pili. Asante.